Huko Kilifi basi, viongozi sambamba na wadau wa sekta ya utalii katika kaunti hiyo sasa wanalia ngoa kuhusu athari za virusi vya Corona katika mji wa kitalii wa Malindi na maeneo mengine ya kitalii katika kaunti hiyo.
Kulingana na gavana wa Kilifi Amason Kingi, kuibuka kwa virusi hivyo ulimwenguni kumeathiri pakubwa utalii katika kaunti hiyo, hususan mji wa Malindi ambako tayari utalii ulikuwa umesambaratika. Zumolo Wanje anaarifu zaidi.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo viongozi sambamba na wadau mbalimbali katika sekta ya utalii wanalia ngoa kutokana na athari ya ugonjwa wa Corona ambao umesambaratisha uchumi wa utalii katika eneo hili.
As the one who is in charge of the Kilifi County Hotel Keepers Association, I may say that the coronavirus has really affected us, has affected the hotels, because you will see that most of the hotels in Watamu, Malindi are Italian. Most of our guests come from Italy. And being that the Italians are not now coming to Kenya, it means that most of the hotels are going to close early.
Kulingana na wadau wa sekta ya utalii katika eneo hili, basi ni kwamba hatua hiyo imechangia pakubwa kusambaratika kwa uchumi wa kitalii katika eneo hili, huku mahoteli yakisalia kuwa mahame hivi sasa.
Being in the high season means you get the guests for 10 days. When the others are going back, the others are coming in. But now we don't see that because the planes are coming empty.
Kama tujuavyo, Malindi inategemea pakubwa watalii kutoka nchi ya Italia, na hivi majuzi ndege kutoka sehemu fulani za Italia zimepigwa marufuku kuingia mjini. Hiyo inaenda moja kwa moja kuathiri idadi ya wale watalii ambao wanaingia jiji la Malindi.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako studio.